Mkristo, Yesu alikuwa Muislamu. Unaelewa vizuri eh? Yesu hakuwa Mkristo, bali Yesu alikuwa ni Muislamu. Ndio maana mwalimu amekufundisha hapa ibada ya Yesu alikuwa akisujudu, lakini ibada unaonyesha yeye ya kuweka mikono hivi, labda umeonyesha tu hapa, labda kanisani watu ufanye hiyo, si ibada ya Yesu. Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka chini, tena unaangalia sehemu moja. Hebu mpe nikuonyeshe kidogo, alafu ende zako. Mpe msomaji wangu Kumbukumbu 12:5, haraka haraka hiyo.
12:5 Kumbukumbu la Taurati kuandika inasema,
Waislamu hatujifanyii ibada hivi hivi, tunafuata ibada, tunafanya ibada kwa dalili, kwa ushahidi wa vitabu. Ukiona Waislamu wanafanya ibada kwa lugha ya Kiarabu, si kupenda kwao, ndio maamrisho ya Mungu. Na hiyo lugha ya Kiarabu wewe hata kama unaikataa leo, ndio utakwenda kuongea. Shehe, usimchukue yule, achana naye, amekataa, lakini kwake anachukua video hapa hataki. Twende.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wetu
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wetu, endelea,
katika kabila zenu zote
katika kabila zenu zote
apaweke jina lake,
apaweke jina lake.
maana ni makao yake.
Maana hapo ni makao ya Mungu. Si kwamba Mungu anakaa pale, lakini ameamrisha kumwambia Nabii Musa, maana hapo ni makao yake. Endelea.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu hapo.
nawe wende huko.
Pe maiki. Kitabu gani kinaongea maneno hayo? Qur'ani, Biblia? Biblia. Biblia inasema kuna mahali Mungu atachagua.